Angalia, soma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 na mstari wa 4.
Yes.
Anasema kwamba maana silaha za vita vyetu si za mwili bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Anasema kwamba silaha zetu si za mwili. Means maombi kama maombi ndio yanayohitajika hapo. Kwamba hautachukua panga uanze kupigana labda na mawazo ya kichwa chako. Hautachukua panga uanze kupambana na nini? Na hofu iliyopo moyoni mwako. Au hautachukua panga uanze kupambana na jaribu maybe juu ya masomo yako, juu ya maisha yako ya kiroho. Hautachukua panga wala shoka wala kisu, ila ni nini? Ni maombi yanayohitajika hapo. Na maombi hayo unaomba ukiwa na imani kwamba Mungu anaenda kufanyaje?
Alright.
Anaenda kutenda, anaenda kufanya. Ndio. Katika ukiangalia pia hata katika mstari wa 3 unasema kwamba maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hapa mtumishi Paulo anatuelezea kwamba yani kwenye maisha ya kawaida, maisha tunayoenenda sisi, kwamba labda tunakula chakula, ndio tunakula chakula, lakini kwa mtakatifu kama wewe, mtu uliokoka, kuna muda unapitia changamoto, kuna muda unapitia vitu ambavyo yani kwa ufupi kutatua tu wewe mwenyewe hauwezi, lakini ni nini? Ni mpaka msaada wa Mungu. Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa katika tu maisha ya kawaida kwamba wakati unaomba, ndio unaomba kitu leo, majibu yatakuja leo. Kitu kinachohitajika hapo nini? Ni uvumilivu. Kwamba hata mtumishi wa Mungu alivyoelezea juu ya Daniel kwamba alikuwa anaomba lakini maadui alikuwa anazidi kuja. Pale kama angeingiwa na roho ya hofu au akaingiwa na roho ya kukata tamaa, wale maadui hata juu ya wale simba, huenda simba hata angefanyaje? Wangemshambulia. Lakini kupitia maombi yale alivyozidi kuomba hakukata tamaa, japokuwa maadui ndio walivyokuwa wanazidi kuja.
Yeah.
Kwa hiyo hata katika maisha ya leo, hata katika maisha yako ya kawaida, ndio kuna muda unapitia changamoto, na unavyozidi kuomba unaona kama ile changamoto inazidi kuwa kubwa. Wewe kinachotakiwa hapo sio kwamba ndio chance ya wewe kufanyaje kukata tamaa, lakini iwe chance na wigo mkubwa wewe kuzidi kumuomba Mungu.
All right.
Maana Mungu hautakata siku moja upangie muda kwamba Mungu unaomba ufanye hiki kitu siku fulani, ufanye hiki kitu fulani. Haujui kwa nini anakiachilia kile kitu.
Nazidi kupata hapa kitu kwamba by the way, naturally wanadamu sisi ni weak.
Yeah.
We are not perfect.
Yes.
Yani hii ni natural.
Mm.
Na hata katika maandiko tunajua kabisa Yesu alikuwa ni Mungu, lakini alivaa mwili mwanadamu ili atulingane wanadamu, ili atukomboe wanadamu.
Wanadamu. Yes.
Sasa kuna siku moja mtu mmoja akamuita mwalimu mwema.
Yeah.
Yesu akasema hapana, hakuna mwema duniani ila Mungu peke yake.
Yes. All right.
Lakini jambo jingine, Yesu kabla hajawaacha wanafunzi wake akamwambia msitoke hapo mpaka nitakapowaletea mguu Mtakatifu. Maanake hatuwezi kusimama sisi kama sisi wanadamu, lazima kuna msaada.
Yes.
Sasa kitu pekee ambacho kinaweza kikatusaidia sisi tushinde dhambi, tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ni through prayer, maombi.
Yes. Yeah. Yes.
Ni kitu pekee ambacho kinaweza kikatufanya sisi tusio wa kawaida.
Yes.
Can you imagine ninasimama nasema kwa jina la Yesu, ewe pepo toka.
Mm.
Nimetamka kwa jina la Yesu, pepo toka.
Yeah.
Mimi ni mtu wa kawaida,
Yeah.
Yes.
lakini nini ambacho kinanifanya sasa niamrishe mapepo, niamrishe wachawi, nibomoe madhabahu?
Mm.
Maombi.
Yeah.
Yes.
Kwa kitu pekee ambacho kinaweza kikatubadilisha sisi kutoka kwenye ukawaida wetu na asili yetu ni maombi.
Yeah.
Maombi yanatufanya twende zaidi ya kawaida.
Of course.
Maombi yanatufanya tufanye vitu zaidi ya kawaida.
Kawaida.
Na tunaomba kwa namna gani? Maandiko yanasema ombeni kwa jina langu,
Yeah.
Yes.
maana yake kwa jina la Yesu.
La Yesu.
Na tunapozungumza kwa habari ya kuomba katika jina la Yesu, simply ni kwamba tunaomba ili kile Yesu alikifanya msalabani kitokee.
Of course.
Maandiko yanasema Yesu alipokufa akafufuka, jina lake lilitukuzwa.
Juu likainuliwa juu kuliko chochote, juu ya usultani na ufalme wote, juu ya kila jina litajwalo.
Yes. Mm. Mm.
Of course.
Unaelewa hicho kitu?
Yeah.
Maana yake nini? Ni kwamba Yesu alishughulika na kila kitu katika maisha yetu, kila kitu, kwa habari ya magonjwa, kwa habari ya haja zetu zote alishughulika nazo, alafu msalabani akasema imekwisha.
Mm. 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 Yes.
Sasa tunapozungumza kwamba ninaomba kupitia jina la Yesu, maana yake kile Yesu alikifanya juu ya hili jambo kitokee.
Mm. Mm.
Na ndio maana anasisitiza kwamba ombeni sawasawa na mapenzi yangu,
Right.
Mm.
kwa sababu haki yote ya kupata vile vitu tunayo, lakini sasa ni maana yake ni vitu ambavyo vimekwisha kuamliwa, ni sawasawa na mapenzi yake.
Yeah.
Mm.
Yes.
Meaning that kwamba Mungu alifanya nini kwa habari ya masomo yangu?
Mm.
Nimepita kwenye kipindi kigumu, nimefeli, sioni pa kupita.
Mm.
Je, Yesu alifanya nini?
Yeah.
Pale zamani ilikuwa ni kwamba tutakuwa kichwa sio mkia,
Yeah.
Yes.
lakini mpaka Torati inasema hivi, maana yake kuwa kuna kitu lazima ukifanye.
Yes.
Yeah.
Kwamba mkiwa waaminifu kwa Mungu, anasema hivi, anaambia Israeli, mkiwa waaminifu kwangu,
Yeah.
Mm.
mkifanya hiki, mkafanya hiki, mkifanya hiki, basi nitawainua.
Mm. Yeah.
Yeah.
Yesu alichokuja kukifanya duniani ni kwamba alitoa gharama ili sisi tupate bure.
Yes. Yes.
Of course.
Tumepewa bure, ndio maana nasema tumepewa bure, toeni bure.
Toeni bure.
Yeah.
Maana yake Yesu alikuja kulipia gharama zote.
Yeah.
Yeah.
Ilitakiwa mimi nikeshe kwenye Sabato, sijui nifanye nitimize sheria ndio nipate haki yangu.
Mm. Yes. Mm.
Mm.
Yesu alivyokuja akaamua kunifanyia wajibu,
Yeah.
Mm.
Yes.
afu akaniachilia haki.
Yeah.
Kitu pekee ambacho kitanifanya sasa mimi nipate zile haki ni pale ambapo nitaenda kuomba.
All right. Mm. Mm.
Mm.
Yeah.
Kwa nikishaomba na kwenda kupokea haki ambayo tayari Mungu amekwisha kuitolea gharama.
Yes. Yes.
Can you see the power of prayer? Kwa ni kwamba hatumfaidi Mungu ni kwa
Yes.
Mm.
sababu hatuombi.
Yeah.
Yeah.
Yaani Mungu ameachilia ahadi nyingi sana,
Mm.
Mm.
lakini sisi hatuzipati ni kwa sababu hatuombi.
Yeah.
Na tunapozungumzia kwa habari ya kuomba, maana yake tunasema hivi, bila wewe Mungu mimi siwezi.
Yeah.
Mm.
Unaelewa?
Yes.
That is it.
Kwamba ninaweza nikawa na biashara, kwa akili yangu ya kawaida nimeona kabisa hapa nimebuni kitu, nimeweka vitu vya kuvutia, sijui nimefanyaje.
Mm. Yeah.
Mm.
Tuko Tabora hapa,
Mm.
Yeah.
ndugu watazamaji, tupo Tabora.
Mm.
Tabora kuna kitu kinanifurahisha sana.
Mm.
Mm.
Kuna wale machinga wale.
Yeah.
Yeah.
Machinga wa huku bwana wanatumia matoroli.
Chinga wa dunia.
Kwa chiwadu wanatumia matoroli, alafu matoroli yale wameweka speaker.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo zinakuwa zinatangaza. Yaani mimi waga navutiwaga na yale matangazo yao tu.
Yeah.
Tunauza sijui makufuli, kufuli mama, kufuli likifika pale mwizi akiliona tu anajinyea. Mara sijui sabuni ukiacha bafuli inakuja yenyewe inatembea.
Yes. Yeah.
Sasa ile ni innovation umefanya.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Sasa kuna swala zima la kuna watu pia hawapendezi na kile kitu.
Mm. Yeah.
Yeah.
Unajua
Yeah.
Mm.
Yeah. Yeah.
sio kila mtu anapenda hiyo kelele. Kuna mtu mwingine akiona akisikia ile kelele,
Yeah.
Mm.
siwezi kununua kwenye kelele kama zile.
Mm.
Mm.
Unaelewa kitu? Lakini kwako wewe uliona kama ni innovation.
Yeah.
All right.
Kwa Mungu anachokifanya ni kwamba pale ambapo innovation yetu imeishia, pale ambapo akili yetu imeishia, yeye anakwenda kuanza pale.
Yeah. Yes.
All right.
Kwa kuna muda tutatumia nguvu nyingi sana
Mm.
Mm.
kwa ajili ya kufanya kitu fulani.
Funny.
Sasa kumbe watu ambao tunawataka wawe kwetu
Mm.
Yeah.
hawawezi kuja kwa sababu ya hicho kitu tulichokifanya.
Yeah.
Mungu anaingilia kati.
Yes.
Kwa hiyo maombi yanatusaidia kufika kule ambako hatuwezi kufika.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Maombi yanatusaidia kupata kitu ambacho hatuwezi kukipata kwa qualification tulizonazo.
Mm. Yes.
Yes. All right.
Kila kitu unachokitaka kinahitaji qualification. Yani you must qualify to get something.
Mm.
Je, unastahili kuwa hapa?
Mm.
Haustahili, huwezi kuwa pale.
Yes.
Yeah.
Maombi yanaweza yakuweka mahali ambapo haustahili.
Haustahili.
Kweli kabisa.
Can you see?
Yeah.
Yeah.
Kwa maombi ni kitu ambacho ni inevitable katika maisha.
Mm.
Yes.
Ukiacha kuomba, maana yake umeshindwa.
Yeah. Yeah.
Mm.
Ukiacha kuomba kama mtu uliokoka.